Shafii the Don katika kufahamu nguvu ya mawe katika bahati na mikosi. Mwandaji ni Denis Mpagaze.
Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Dunia hii ina siri nyingi. Kuzijua huleta haueni ya maisha. Kutozijua huleta balaa la maisha. Kuna mtu anapiga kazi kishenzi lakini haonekani kabisa. Halafu ndo anaongoza kwa barua za onyo pale kazini kwao, wenzake wanapanda vyeo. Yeye yupo tu tadhani hirizi ya ofisi. Kila teuzi hayumo na wakati ana sifa zote. Mwingine ana biashara kubwa, wateja kibao, lakini kodi ya TRA, jiji, mji na mtaa zimemshinda. Akiona TRA moyo unalipuka, utadhani anaoga nje. Mwingine ana sura nzuri tu, kapigilia pamba za bei mbaya, lakini akipita sehemu, watu humuona kituko. Wanaomuona wanahisi kama wanaishiwa pumzi. Yaani hana mvuto, dada wa watu mpaka anatia huruma. Mwingine uaminifu ndo umemshinda kabisa. Amekula hadi rambirambi na michango ya harusi akitegemea mshahara ungewahi kutoka kabla ya harusi. Kumbuka hapo alishakula ada ya watoto alizopewa na mume wake akalipe. Amekula hela za vikoba. Anadaiwa kama serikali ya Marekani. Shafii anakwambia hapo tatizo hatujui siri zilizojificha kwenye mawe. Kila jiwe unaloliona lina kitu. Wazee wa zamani waliyajua haya. Ndio maana walisugua miguu kwa mawe. Walinoa visu kwa mawe. Walifanya ibada juu ya mawe. Walijenga nyumba za mawe. Walisaga unga wa mtama kwa mawe. Ipo nguvu ya Mungu katika mawe. Watu wanauana kwa sababu ya mawe. Kongo haikaliki kwa sababu ya mawe, yanaitwa madini. Ipo nguvu katika madini, katika mawe, katika vito pia. Kuruka kwa ndege ni nguvu ya madini. Kusafiri kwa mawimbi ya simu, redio na television ni nguvu ya madini. Madini yanatawala dunia. Sisi tunaogopa madini kwa sababu yanahusisha ushirikina. Ajabu kweli. Ndio maana Tanzanite inapatikana nchini kwetu tu lakini hatuijui. Shafii anakuambia usione mabilionea pote duniani wanaovaa pete ukadhani ni Freemason. Usione watu wanavaa vidani shingoni ukadhani ni urembo tu. Usione wasanii maarufu duniani wakivaa vitu vya gharama ukadhani wanauza sura. Wanaijua siri. Usipolijua hili utaishia kuwaita washirikina na hawatakuambia lolote, maana imeandikwa, asijua maana haambiwi maana. Wanaojua wamefanikiwa, wasiojua wanatembelea kucha. Leo Shafii ameamua kutema madini katika anga hizi ili tuijue kweli, kisha tuchague kuchangamkia dili au kuponda. Ada yako ni kushare kwa wengi zaidi. Shafii anasema haya mawe ya thamani almaarufu kama vitu vya thamani viko vya aina nyingi. Ni bidii yako tu kuvijua. Kuna almas, tanzanite, johari, lulu, diamond na kadhalika. Kwa wale wasiovijua vitu hivi msipate shida. Tembeleni kwa masonala au wafanyabiashara wa madini au ofisi za madini. Usijifanye mjuaji ukauziwa vipande vya chupa na glory za baiskeli kama yule mwalimu wa Morogoro. Ngoja tuingie darasani kidogo. Miale na minurulisho kutoka kwenye sayari huathiri miili yetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji vito mbalimbali ili kuneutralize nguvu hizo. Unatakiwa kuchagua kito kulingana na nyota yako. Elimu ya nyota Shafii alishafundisha hapa hapa, labda tu uwe kichwa cha panzi. Ukishachagua jiwe sahihi waweza vaa kwenye pete au ukaweka chini ya mto. Lakini nadhani ukipiga kama shanga itapendeza zaidi. Hata namna kuvaa pete kuna utaratibu wake. Ukiupuuza, matokeo yake yatakushangaza. Shafii the Don anasema unatakiwa kuvaa pete katika kidole kinachoendana na sayari husika. Usiniambie hujui sayari. Haya hapa maelekezo ya pete kulingana na kidole husika. Tuanze na kidole cha shahada au kidole cha kutukania. Hiki ni kidole cha pili kutoka kwenye dole gumba. Kidole hiki kinaongozwa na sayari ya Jupiter. Sasa kama na sayari hujui, brother, rudi shule ukadai ada yako. Kidole hiki ndo hucontrol tumbo na mfumo wa upumuaji. Hivyo kwa watu wenye magonjwa ya tumbo na mfumo mzima wa upumuaji, wanashauriwa kuvaa pete zenye vito vya lulu, topaz, koro na moonstone. Haya majina yanaonekana magumu kwa sababu ni vitu vigeni kwetu.
Lakini madini yote haya yanapatikana nchini Tanzania. Tatizo tumelala sana. Kidole kinachofuata baada shahada kinaitwa kidole cha kati. Kidole hiki hutawaliwa na sayari ya Saturn na vitu vyake ni blue sapphire, gomed na cat's eye. Kidole cha kati kinahusiana na ubongo, akili, utumbo na ini. Ukitaka akili yako iwe fresh, piga pete yenye madini hayo kwenye kidole cha kati. Lakini pia kwa wale wenye maradhi yanayohusishwa na sehemu hizo za mwili, basi watumie vitu hivi kwani vitawatibu. Kweli elimu haina mwisho. Lakini pia kuna kidole cha pete. Hiki kila mtu anakifahamu hata wale bado hawajaolewa. Kidole hiki ni kile kinachovaa pete siku ya ndoa. Kinatawaliwa na jua. Vitu vyake ni rubi na lulu, moonstone na johari. Kidole hiki kinahusiana na tumbo, mzunguko wa damu na figo. Hivyo kwa wale wenye maradhi katika sehemu hizo wanaweza kutumia vitu hivi kwani vitawasaidia kutibu maradhi yao. Na mwisho kabisa ni kidole cha mwisho. Hiki kinaitwa kidole kidogo. Hiki hutawaliwa na sayari ya Mercury. Vito vinavyotakiwa kuvaliwa katika kidole hiki ni Zumarid, Green Jade, Diamond na Zircon. Kidole hiki kinahusiana na miguu, nyayo na sehemu za siri. Hivyo kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi katika sehemu hizo, wavae vito hivi itawasaidia. Sasa tuangalie nguvu ya mawe hayo kwa mujibu wa nyota yako. Ziko nyota 12. Kama una nyota ya punda na unahitaji bahati zikunyeshe kama mvua ya masika, Shafii anasema tumia jiwe la rose quartz. Unaweza kulivaa kwenye pete au kulibeba tu, na ukitaka uwe na pesa nyingi kama serikali ya Ghana, tembea na jiwe la Tiger's Eye. Kama una swali mcheki Shafii mwenyewe. Kwa wale wenye nyota ya ng'ombe, jiwe la amethyst linawahusu kama mnahitaji bahati. Unaweza kulala nalo chini ya mto au kulivaa kwenye pete. Chaguo ni lako na litakuletea bahati. Lakini kama unahitaji pesa, tumia jiwe la Green Jade, Green Tourmaline au Aventurine kwa kupata mvuto wa pesa. Kwa wale wenye nyota mapacha, mkitaka bahati tafuteni jiwe la agate. Mapenzi kamata jiwe la Tourmaline. Shafii anakuambia utapendwa kuanzia mtaani hadi ofisini, michezoni, shule na kwenye biashara pia. Lakini kama unataka mshiko ili ule vitamu, tembea na jiwe la Aventurine kwa mvuto wa pesa. Si unajua pesa ndo habari ya mjini, eh? Hata wahenga walisema mwenye kuni hula vilivyoiva, lakini mwenye pesa hula vitamu. Na nyota ya kaje, Shafii anasema hawa watumie jiwe la agate au black tourmaline kama kinga ya balaa za dunia hii. Na kwa ajili ya mafanikio tafuta jiwe la citrine, na kwa utajiri wa kutisha tafuta jiwe la lapis lazuli. Kama una nyota ya simba na unataka amani nyumbani kwako, tafuta jiwe la quartz haraka sana. Liweke nyumbani kwako, kisha mwambie Shafii matokeo yake. Lakini ukitaka mvuto wa kimapenzi, beba jiwe la rose quartz. Na kwa bahati zaidi tembea na almas. Mambo mazuri yana gharama mtu wangu. Shafii anasema wale wenye nyota mashuke, jiwe la crystal quartz linawafaa sana katika mambo ya bahati. Ukitumia jiwe la citrine litakuongezea hisia katika kila kitu. Na wale wenye nyota mizani je, Shafii anasema watumie jiwe la rose quartz kama wanataka mali. Na bahati kwao zimefichwa kwenye jiwe la citrine au tiger's eye. Jiwe la malachite hudumisha afya na kinga kwa wale wenye nyota nge, na citrine ni bahati. Kwa mvuto wa mapenzi Shafii anasema wenye nyota hii wapige rhodonite. Jiwe la ruby ni zuri sana kwa wenye nyota ya mshale, kwani huwawekea ulinzi safarini, na wakitaka bahati wenye nyota hii watumie jiwe la crystal quartz. Na wewe mwenye nyota mbuzi je, jiwe lako la bahati na kukuletea afya nzuri ni garnet. Tumia jiwe la crystal quartz kwa mafanikio zaidi. Kwa wale wenye nyota ndoo mkitaka mvuto kimapenzi, Shafii anasema vaeni jiwe la rhodonite. Kwa mvuto wa pesa vaa aventurine. Na mkitaka bahati vaeni amethyst. Na mwisho kabisa ni wale wenye nyota ya samaki, kama wanahitaji kinga basi siri iko kwenye jiwe la black tourmaline na malachite. Na ukitaka kuongeza nguvu vaa jiwe la hematite. Kumbuka vitu vimegawanyika katika makundi mawili, yani baridi na joto. Ili kuyajua haya inabidi uwafuate wataalamu wa madini.
Ni vizuri kuvaa vito vya moto na baridi kwa pamoja ili kuweza kuleta mlingano wa faida za kinyota katika mwili, maana kama hutafanya hivyo basi unaweza kupata madhara kiafya. Na ili kupata nguvu kubwa za kinyota ni vizuri kuvaa vito katika muda unaotakiwa, na kabla ya kuvaa vito hivyo unatakiwa uviloweke kwenye maziwa mabichi ambayo hayajapikwa au uweke kwenye miale ya jua kwa angalau masaa 3 kabla ya kuyavaa ili kuondoa takataka na uchafu. Nimalizie kwa kusema tu kwamba kuna siri kubwa katika madini haya. Diamond jina lake halisi ni Nasibu Abdul. Ni msanii wa Bongo Flava. Baada tu ya kukana jina lake halisi la Nasibu na kujiita Diamond, amejikuta akiishi kulingana na maana halisi ya jina lake. Diamond ni aina ya madini yenye kung'aa na yenye thamani kubwa. Lulu ni msanii kinda wa Bongo Movie. Jina lake halisi ni Elizabeth Michael. Baada tu ya kulikana jina lake, amekuwa akiishi kulingana na jina hilo. Lulu amekuwa Lulu kweli kweli. Kwani kila kona ukipita hili jina sio geni. Pia maisha yake yapo juu, anaishi kulingana na thamani ya madini ya Lulu. Lulu pia ni aina ya madini ambayo yanang'aa na yenye thamani kubwa zaidi. Johari ni msanii mkubwa wa Bongo Movie. Jina lake halisi ni Blandina Chagula. Naye baada tu ya kulikana jina lake halisi, amejikuta akiishi kulingana na thamani ya madini hayo yenye thamani kubwa. Pia huyo anaishi kulingana na jina lake. Musiba naye ameita chaneli yake Tanzanite na kinavuma kama Tanzanite. Sasa wewe endelea kujiita matatizo. Kama una swali please, mtafute Shafi.